Fantana kupitia ukurasa wake wa Instagram hajakomea tu kumshambulia Diamond Platnumz kwa maneno, kwa kusema kuwa achana na jina langu mzee, pambana na ndoa yako feki, na hiyo ndoa yako feki ambayo mnaitumia kwa ajili ya social media. Mara akaongelea pete ya Zuchu kuwa ni feki na ni cheap, yani ni fake alafu ni cheap. Akamwambia Diamond Platnumz, ukiendelea kutaja jina langu nitakuja Tanzania. Na hiyo ni baada tu ya Diamond Platnumz bwana kule Nigeria kuwa amemtaja Fantana na watu wametolea maelezo kwamba ni mashabiki. Diamond Platnumz aliuliza kuwa mnamjua mke wangu? Na shabiki mmoja akasema kwa nguvu kuwa Fantana. Diamond akasema hapana, sio Fantana, ni Zuchu. Unaona bwana, ni Zuchu, sio Fantana, ni Zuchu. So Fantana akawa amemind na watu wengi sasa ndio maana wanasema kwamba Fantana ilikuwa tu ni wivu, inaonekana ana wivu kwa sababu Diamond Platnumz hakumtaja Fantana, yeye alimkosoa shabiki kudai kuwa mke wa Diamond Platnumz ni Fantana, au sio? Sasa Fantana hajakomea tu kumshambulia Diamond Platnumz kwa mandoa na nini na kumwambia pambana na ndoa yako hiyo feki na pete yako feki hiyo na ni bei rahisi. Amemposti jamaa mwenyewe akiwa ameshikilia ili huu mkoba wa LV huo. Sasa huu mkoba watu wengi walimdisi sana Diamond Platnumz kwamba jamaa mbona amebeba mkoba wa kike. Sasa Fantana pia ameweza kupita na hilo ambapo amemposti Diamond Platnumz na kusema okay Miss Platinum, okay Miss Platnumz, alafu hapa akamalizia na emoji kijipicha cha vidole vya mwanamke, kumaanisha kwamba Diamond wa kike, au sio? Kwa sababu tukusema Miss Platnumz maana yake ni kwamba jamaa ni mwanamke, yani kwa Fantana amemuona Diamond Platnumz ni mwanamke cause ana pigo za kike, sio Mr, ni Miss Platinum. I say la Fantana. Fantana wa moto kweli kweli. Na maoni ya watu by the way ni mengi Watanzania sasa baada ya kuwa Fantana bwana amemchana Diamond Platnumz kwamba sasa ni Miss Platinum. Amemchana Fantana kwamba ni Miss Platinum. Huyu hapa akasemaje huyo? Anasema huyu mwanamke anaonekana bado anampenda sana Diamond Platnumz. Mwanamke anaonekana bado anampenda sana Diamond Platnumz. Sema ndo hivyo, Diamond Platnumz kawahi kuoa. Do. Haya. Mwingine anasema kwamba nimeamini Nay wa Mitego alisema ukweli. Watu wengi wanajifanya kwamba watu wengi wanajifanya kumiliki mademu kumbe ni mashoga. Huyu akaja akasema kwamba basi wamekutana wote. Huyu akaja akasema jamani jamani jamani, tufocus please. Tunajua hii ni nini tafadhali. Yakaja akasema focus na nani, maisha yako mwenyewe magumu kama nondo. Huyu anasema focus au focus we mwenyewe, kizazi cha Israeli mtoa roho za watu. Huyu anasema back to sender, alhamdulillah yangu kwamba yangu haba ya kizazi chako yakawa magumu kama hizo nondo. Yakaja akasema rudi shule alafu ndo uje hapa tusemezane. Huyu anasema kwamba utakuta wewe mwenyewe umeishia darasa la pili, mimi ni msomi bwana, naweza kuwa hata mwalimu wako. Haya. Huyu anasema kwamba we love him like that. Huyu akaja akasema not him but her. Huyu anasema like father like son. Huyu anasema huyu atulize, atulize huko. Atumtaki huko. Huyu anasema kwamba huyu sumu zimemjaa mwilini. So amekanwa na kila mtu, sasa hivi ana panic panic hovyo. Fantana. Huyu anasema kaumia dada wa watu, ana hasira jamani, mumwacheni. Huyu anasema Kariakoo, ukweli tutaupata soon. Ma ex wameshaanza kutoa kodi. Huyu akaja akasema kwamba kwa sababu jamani, anasema hivyo kwa sababu kabeba ladies handbag. Huyu anasema miss maana yake nini? Huyu akaja akasema kwamba sababu kashika hiyo pochi jamani.
Yeye anasema kamaanisha Mondi ni mwanamke television nini? Huyu akaja akasema kwamba huo mkoba wake wa kike kaweka emoji za kucha ndefu, sijui kaisi ni Bobrisky. Huyu akaja akasema kwamba anamaanisha mrembo Diamond. Huyu anasema kwamba naye apunguze kupenda vitu vya kike kama Anko T. Ndio maana mataifa anamshangaa. Huyu anasema nenda huko bila kitu, kila kitu kwako ni fake fake fake. Anasema Diamond Platnumz wala hata hajakutaja na wala hakutaki. Sawa, ni mashabiki wa Bongo wanamwambia Fantana kuwa kwenda huko bwana. Kila kitu chako mwilini mwako ni fake. Haya, huyu akaja akasema kwamba umetuzunguka mwanangu. Okay. Huyu anasema kwamba unajifanya mtu wa mademu kumbe we mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba anamaanisha Mondi goigoi, shoti moja kachoka na Fantana damu inakimbia, Zuchu kachoka kwa kwamba damu inakimbia, Zuchu kachoka kwa Zuchu ni sawa. Huyu akaja akasema kwamba achanganye hadi kucha za rangi. Huyu akaja akasema kwamba maana hiyo pochi ni ya mwanamke ndio maana Fantana kamuita Miss. Huyu akaja akasema jamani, kwani Miss inasimama kama nini? Anasema au amechanganya herufi badala ya kwenye S badala ya kuweka R. Haya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anamaanisha huyu dada jamani, mbona kama robot yani, sura yake ilivyo mbaya. Huyu akaza kwamba wa Tanzania na kizungu hatupatani nacho kabisa, maana kamaanisha kwenye posti kwamba ni Miss Platnumz na sio Platnumz, ni Miss Platnumz cause amebeba hilo begi.